Baba yako aliye mbinguni anapokuangalia anafurahishwa na wewe. Hiyo nazungumzia maisha ya huko unakoishi, maisha ya huko unapokuwa peke yako, maisha ya huko unapokuwa na classmate wako, huko unapokuwa na watu wa type yako huko. Inatakiwa huko mbingu ziendelee kukuona kuwa ni vizuri. Kwa nini? Haleluya.
Amen.
Unajua sasa hivi tuko kwenye wakati mbaya sana. Tuko kwenye wakati mbaya sana sasa hivi. Watu hawana hofu ya Mungu. Akiwa kanisani kama hivi ni mpole kabisa, ni mtakatifu mzuri, lakini akiwa kule nje ni mpagani mzuri. Kama umeamua kuokoka, Bwana asifiwe, kuna mambo lazima uyapoteze.
Amen. Amina.
Si kama naeleweka vizuri?
Amen.
Kuna marafiki lazima uwapoteze. Kama umeamua kuokoka, kuna ndugu lazima uwapoteze. Kama umeamua kuokoka, kuna nguo lazima utazipoteza. Kama umeamua kuokoka, kuna mishono lazima utaipoteza. Tena unaanza kuihesabu kama mavi ukilinganisha na kuupata uzuri wa Kristo na kuifikiria ile siku kubwa yenye kutisha, na ukapita kwenye lile lango kwa kushangiliwa.
Amina.
Usela wote unakugharimu milele. Uzinzi ambao hauna faida yoyote unakugharimu milele. Hata kama uliufanya kuwa kama biashara ya kukuingizia kipato haramu, lakini haiwezi kusaidia. Hata kama ungelikuwa bilionea, ikiwa ni katika uovu havisaidii tena. Saa hiyo yani unasimama nafsi kama ulivyozaliwa. Narudia tena, hautaingia mbinguni kwa sababu unakuja kanisani, lakini utapata kuingia mbinguni kwa sababu ni mtakatifu.
Amina.